Immanuel Mgogo ni moja kati ya waimbaji wa muziki wa Injili hapa nyumbani Tanzania, na leo nimepata nafasi ya kukutana naye. Shalom, shalom.
Shalom mtumishi.
Uko salama kabisa?
Niko salama.
Nataka kufahamu mipango yako mikubwa ya kihuduma 2022 ikiwa sasa ni mwezi wa 4.
Kwanza nimshukuru Mungu kwa sababu mpaka unaponihoji ni kwa sababu tuko hai mimi na wewe. Na by the way nilikumisi kwa sababu nilikuwa nakutafuta. Unafanya kazi nzuri. Mungu huwa anatoa jumbe kulingana na mahitaji ya watu. Na mimi Mungu amekuwa akifanya hivyo. Na mwaka huu anayo mipango mizuri kwa ajili ya watu. Kwa hiyo niseme kwenye faili ambayo nimekabidhiwa na nimejaribu kulichungulia la Mungu, kuna mipango mizuri sana kwa watu mwaka huu kupitia mimi. Kwa watarajie jambo jema kabisa mwaka huu.
Okay. Kuna kolabo yoyote ambayo utaiachia hivi karibuni?
Nimekuwa na korabo kadha wa kadha. Kwa naamini kabisa kabla ya mwezi wa 6 kuna korabo nzuri ambayo itakuwa imeshafanyika hapo katikati.
Okay. Nimeona unafanya vizuri kwenye YouTube channel zako, zinafikia watu wengi sana. Vipi kuhusiana na malipo kupitia kazi zenu waimbaji wa muziki wa Injili hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania? Kwanza kwa upande wako umeshapata mirabaha?
Namshukuru Mungu. Kwanza mirabaha tulipata, na nitumie nafasi hii kumshukuru pia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu yeye ndio kiongozi wa kila jambo. Tunamshukuru na tunamshukuru Mungu kupitia yeye. Lakini kwa habari ya akaunti yangu ya YouTube kwa maana ya malipo, tunapokea, ingawa hatuwezi kusema si haba, lakini tunapokea kwa kiwango kile, lakini si toshelevu. Ndio maana tunafanya bidii. Unajua watu wa gospel tumechelewa kuyajua haya mambo, hasa marketing ya muziki. Sisi zamani tulifundishwa kwamba hii ni huduma ni bure. Kwa hiyo tumekuja kujua hivi karibuni, lakini tunamshukuru Mungu kwa sehemu mimi napata kile ambacho kinanisaidia, lakini nafanya bidii ili nifikie kiwango kikubwa.
Okay. Tuzungumzie kuhusiana na ushirikiano wa waimbaji wa muziki wa Injili. Upo wa kutosha ama bado kuna mahali ambapo watu wanatakiwa wajiongeze zaidi ili ushirikiano uwepo na kazi ya Mungu iweze kufika mbali?
Mimi naweza kusema ushirikiano upo, ingawa kuna changamoto kadha wa kadha, kwa sababu watu hamwezi kufanana. Tumeitwa ndio kwenye kazi, wako tunaoshirikiana, lakini si wote. Unaona, hatuwezi kufanana. Wako ambao ni ngumu kulingana pengine na ratiba, unamtafuta ushirikiano naye yuko Mwanza, yuko nje ya nchi, lakini mwingine tu ni hivyo hapendi. Kwa mimi nasema ushirikiano upo, na ndio maana tunafanya korabo, tunakutana kama hapo kwenye matamasha, hatuchukiani, hujaona skendo za kutukanana, hapana, tuko vizuri.
Okay. Wito wako kwa waimbaji chipukizi wa muziki wa Injili ambao umewa-inspire sana na huduma yako toka umeanza mpaka leo, wakisikiliza nyimbo zako wanajua kabisa kwamba Emmanuel ana kitu cha kipekee na wamekuwa wakijifunza kutoka kwako. Una ushauri gani kwao?
Mimi niseme kila kitu kinawezekana ukimtegemea Mungu. Unajua hatukuanza wengine hapa tukiwa tuna nguvu, hapana. Mungu ndiye aliyetuinua. Kwa ukimtegemea Mungu, ukawa na ushirika mzuri na Mungu, kwa sababu ili uendelee vizuri lazima yule ambaye unaimba habari zake uwe na mahusiano naye. Kwa lazima utengeneze ushirika na Mungu, sio ushirika kanisani, hapana. Ushirika kanisani iwe ni sehemu ya pili. Hapo utaona ukiendelea, kwa sababu kila siku Mungu atakuwa anakupatia vitu kwa sababu wewe ni rafiki yake. Yeah.
Okay. Neno la mwisho, umepata nafasi ya kuhudumu kwenye stage ya tamasha hili ambalo limeandaliwa na Amos Promotion. Maoni yako ni yapi na neno gani unalo?
Mimi niseme tumepata nafasi, ingawa leo kumekuwa na changamoto, hatuwezi kuficha. Kumekuwa na mwingiliano hapa wa mechi ya Simba na Yanga. Kwa hatujapata watu wale ambao tulitegemea leo, lakini tumeimba, lakini tunaamini kabisa kwamba wakati mwingine Mungu atatusaidia. Na niseme neno moja kwa Amos Promoters, wasivunjike moyo kwa ajili ya leo. Ndio maana hata sisi mpaka sasa hivi tupo, umeona, ili kuhakikisha kwamba tunamtia moyo, lakini tunaamini Mungu atasikia maombi yetu, wakati mwingine tutafanikiwa zaidi ya hapa.
Asante sana mtumishi.
Asante sana.